Tunafunga kampeni. Tulifanya kampeni kwa miezi miwili. Tukafunga kampeni. Akatokea tu mwalimu mmoja mwenye roho nzuri akaniambia umesahau Ilboru. Na ilikuwa kwenye ratiba yangu lazima nije Ilboru. Kwa sababu ndio imenifanya nisimame hapa. Nikuja Ilboru, mimi nilikuwa mkubwa, tulikuwa tunaingia shule tukiwa wakubwa. Leo nilikuwa na mwalimu, namuuliza mwalimu, ni watu naambia form 1 mpaka form 6, nasema sasa mambo yanabadilika. Sisi kwa wazee, ukija shuleni ni mzee. Kwa hiyo nilikuwa kwenye ratiba sasa, kutokana na ratiba ya chama nimepangiwa kwenda kata zote 27 na jimbo letu limegawanyika sana. Kwa hiyo nikajikuta leo tunaona tunamalizia na leo tunafunga, nikasema namshukuru Mungu kwamba nimepata hii nafasi. Kwa hiyo mtanisamehe kwa usumbufu niliopata, lakini nimeambatana na watu wangu wachache. Huyu ni mwandishi wa habari wa kwangu ambaye anatoa ripoti zote, mambo yote nayoyafanya. Na mzee Nathan wa hapa ni jirani, ni mzee wangu huyo. Na huyu mwalimu ndiye amenikumbusha kwamba kuna Ilboru Sekondari. Mambo yalivyo mengi. Na kuna msaidizi wangu anaitwa Robinson, wapungie huu. Na kuna vijana wangu wawili. Njooni msalimie, mseme majina yenu kwa sekunde, manake hawa ni wasomi, hawana muda. Ni kweli au si kweli? Hawana muda wa kupoteza. Aha. Sekunde moja labda wasalimie.
Jamani, habari zenu?
Sawa, shikamoo.
Mimi naitwa Dr. Isaac Lukumay. Umeona hiki kipara inafanana eh? Mwani maparachichi eh? Au karanga? Bana, mimi ni daktari pia, nimefurahi kuwaona. Yeye nimemkumbusha miaka 42 eh? Mimi imenikumbusha tu miaka kadhaa kadhaa kama 10 na iliyopita, ila nimefurahi sana kuwaona. Kuna marafiki zangu wengi sana wamepita hapa, wako sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni institution, hii institution yenu ni institution ambayo leo imewaletea mbunge. Hopefully huko na najua kuna mawaziri pia wamepita hapa. Kuna mawaziri hapa naona wengine wamevaa miwani, wameshaanza kukosa sight mapema. Kwa hiyo ni institution ambayo inathaminika kitaifa, kimataifa. Mimi nimefurahi sana kuwaona, inatia moyo sana. Na kama alivyotangulia kusema mbunge wenu mtarajiwa ambaye ni zao la hapa hapa. Walimu hawa ambao wako na nyie walikuwa na yeye miaka hiyo 42 iliyopita. Kwa hiyo mimi sitakuwa na mengi. Na imani kila mtu ana ndoto zake. Wanasemaga the sky is the limit. Ila sidhani kama kwa Ilboru the sky is the limit. Na imani kwa Ilboru you can go as far as you can. Si ndivyo? Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri. Nimefurahi kuwaona na nimependa tu niwasalimie kwa hayo maneno machache. Zidi kukaza. Endelee kukaza, kaza, kaza mpaka mwisho. Na najua wengi wenu ambao wamepitia hapa, wengine wako Marekani, wako Uingereza, wako wapi. Leo tuna mbunge hapa mtarajiwa. Naamini kuna watu wakubwa pia ambao watatokana na nyie kwa juhudi zenu pamoja na za walimu wenu na nidhamu ambayo mtakuwa nayo. Asanteni sana.
Isaac Ola kwa kifupi.
Teachers, students, good afternoon.
Good afternoon.
In front of you, Molais Johannes Lukumay. I'm the son to Dr. Johannes Lembulung Lukumay. He's vying for the position of Member of the Parliament. I hope you all know that, right?
Yeah.
Yeah, as you see me, I'm also a student of Form 1. I really wish I could be with you here, but luck is not on my side. You get it?
Yeah.
So I really enjoy this opportunity to have this talk with you guys, and I like it to be here, to talking to my fellow students. I know this is our first time to colliding. Maybe there's some people who have met, maybe they're not. So I'm just here to thank God for this opportunity to give it to me. And I also thank God for my father who brought me here so I can speak to you, so I can see you, so I can have some time to be with you. Thank you.
Ah. Leo.
Nisemee kwenye kampeni akasahau anaongea nini. Unajua sasa wenzetu hawa lugha hiyo wanaipiga sawa sawa. Mimi nakumbuka nilipokuja form 1 hapa nilikuwa kama yeye. Kuna form sijui kama siku hizi ipo, inaandikwa unapenda kuwa nani? Bado ipo fomu hiyo? Yaani kabla hata hujaanza kufundisha. Unapenda kuwa nani? Mimi nikaandika napenda kuwa daktari. Imagine sijaanza hata, yaani tumeripoti tu. Kwa nini daktari? Watu walikuwa wanani inspire, yaani wananifurahisha ni madaktari. Nikiona tu ile koti jeupe naona ni mtu mwenye akili sana na ni mjanja. So unaona leo nimekuwa daktari. The issue is unaweza ukawa chochote duniani ukipenda. Unaweza ukawa chochote duniani. Kwa hiyo naitwa Dr. Johannes Lembulung Lukumay, ni daktari wa binadamu, lakini pia ni mwalimu wa madaktari wa vyuo vikuu ndani na nje ya nchi. Mimi nafundisha vyuo mbalimbali duniani madaktari, na nimerudi Tanzania kwa ajili ya kuja kutafuta hii nafasi ya kugombea ubunge ili tusaidiane na ninyi, na watu kama ninyi kutatua changamoto mbalimbali za jimbo letu. Kwa hiyo natumaini na ninyi mtasoma kama alivyosema Olais kuwa chochote katika nchi hii. Nilikuwa nchini Uingereza kwa muda mrefu. Juzi nilikuwa Ujerumani, Berlin. Nimealikwa kwenye kikao kikubwa cha wawekezaji ambao wazungu wamejaa uwanja kama huu mpaka kule. Nadhani mimi mtu mweusi tu, tarehe 9 mwezi wa 5. Maana na mimi ni mwekezaji kidogo, sio kubwa. Nikaalikwa. Nikajitambulisha, my name is Dr. Johannes Lembulung Lukumay. Wengi wananifahamu profesa. Nikawaambia natoka Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yule MC akasema, just hold on. Ambaye ndio rais. Nikawaambia ndio. Unasemaje? Anasema nakuuliza, unatoka kwenye ile nchi ambayo ni rais mwanamke mzuri sana. Nikamwambia kwani mimi ni mbaya? Kwa sababu labda mimi mweusi, labda nimekaa hivyo hivyo. Nikasema yule mama, yule rais wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, sio tu kwamba ni mzuri wa sura, ni mzuri kwa sababu amedumisha amani na usalama na utulivu kwa watu wake wa Tanzania. Nikamwambia ni mzuri kwa sababu ameleta demokrasia na utawala bora kwa watu wake wa Tanzania. Nikamwambia ni mzuri kwa sababu ametuunganisha kimataifa. Ndio sababu anaenda Marekani, anaenda Uingereza, anaenda India, anaenda Ujerumani kwenda kutafuta hela na kuleta kwa watu wake kuimarisha miradi ya maendeleo. Ndio sababu hospitali za rufaa zinajengwa katika nchi. Ndio sababu ametoa 6.7 trillion shillings kuimarisha miundombinu ya sekta ya afya katika nchi ya Tanzania. Tuna vifaa tiba vizuri. Sasa hivi ukienda Mount Meru kuna kifaa kinaitwa MRI. Nadhani wale wataalamu wa sayansi wapo wanajua maana ya MRI ni nini. Ile ilikuwa inapatikana tu Muhimbili. Ukiingizwa tu kwenye ile nani la MRI ukitoka ameshajua, yaani mtu ameshagundua matatizo yako yote ya kichwa, wapi, magonjwa ambayo sio rahisi kuyagundua. Nenda Mount Meru utakuta. Ameendeleza madaktari wabobezi. Unajua kuna daktari bingwa na bobezi. Sasa hivi tunafanya upasuaji wa ubongo kwa kutumia teknolojia sasa hivi. Huyo ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Ameleta, nikawaambia ni mzuri sana kwa sababu hata wazungu walioko huku watalii, amewaongeza watalii kuja Tanzania kwenye mbuga zetu za wanyama. Kabla hajawa rais, watalii walikuwa kuja nchini 626,000, wakaingiza milioni 700. Baada ya kuanzisha ule mradi unaitwa Royal Tour, wote mnafahamu, wakaingiza watalii milioni 5 sawa na bilioni 4. Nikamwambia huyo ndio Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa vyuo vya juu, elimu ya juu kama ninyi wanaenda vyuo vikuu, Ameongeza mikopo kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Kutoka vyuo vikuu akarudi nyuma akaona sio lazima wote waende vyuo vikuu, kuna vyuo vya kati, si ndio? Anatoa mikopo kwa wanafunzi wa diploma. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini ameimarisha miundombinu ya elimu na kuboresha. Mimi nilisoma Ilboru, nilikuwa najua majengo ni haya, lakini tunaona kuna baadhi wamepaua. Tunaona na ukarabati. Na ataendelea kukarabati. Na nyinyi wanafunzi mkinieleza matatizo ya Ilboru, nitakapokuwa mbunge wenu, kama mtanipa kura na ambayo nitaomba baadaye, bado sijaomba, mtaniambia tufanye nini tuboreshe Ilboru, waje wewe na madaktari kama mimi wengi. Huyo mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi ni mama yule. Kawaida ninavyojua mama, maana nimelelewa na mama. Mama akipata hela kama Mwalimu Mlai akipata hela, yeye anafikiria kitu hiki, watoto wake. Mtoto anakula nini? Mtoto analala wapi? Mtoto anaenda kusoma wapi? Huyo ndio mama nayemjua. Dr. Samia Suluhu mama. Hajali wewe ni chama gani, anajali upate maisha bora. Hospitali inapatikana kuhakikisha kwamba wakina mama, wazazi wanapata huduma bure.